Channel 10.
Mkazi mmoja wa Oysterbay jijini Dar es Salaam ameilalamikia kampuni ya ujenzi ya Kichina ambayo inajishughulisha na ujenzi wa jengo la ghorofa linalodaiwa kumilikiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuhatarisha usalama wa uzio wa nyumba yake kutokana na wakandarasi hao kuanza ujenzi kwa kuchimba mashimo makubwa yanayokaribia kwenye uzio huo. Victoria Robert ana taarifa kamili.
Sisi watu wa mtaa inabidi sisi muelewe. Sababu sisi watu wa mtaa na huyu mama ni mtu wetu wa mtaa, lazima kwa sababu katoka ofisini kwetu, kwa hiyo matatizo yake sisi lazima tuyasikilize sisi. Kwa hiyo nyinyi mnapompiga huyu mnafanya makosa.
Channel 10 imefika eneo la ujenzi huo na kuzungumza na mmiliki wa nyumba Meli Mushi ambaye amedai kuwa ameshachukua hatua mbalimbali ili kuzuia kampuni hiyo ya Kichina kukaribia eneo la nyumba yake kinyume na sheria za ujenzi, lakini juhudi zake zimegonga mwamba. Bi Meli Mushi amedai kuwa ameshatoa taarifa katika ofisi za manispaa ya Kinondoni ambapo injinia alifika eneo la ujenzi na kudai kuwa kampuni hiyo ya Kichina haijafuata taratibu kutokana na kutoacha nafasi ya mita 30 kutoka eneo la uzio wake na kwenye mradi huo wa ujenzi wa ghorofa.
Nikapata wasiwasi, nikawapigia manispaa, walikuwa mbali. Jana nikawafuata, nikaja na injinia hapa. Alipoona vile akasema ile ni illegal, hawakufuata taratibu, ndivyo injinia wa manispaa alivyosema. Sasa matokeo ya wao kuchimba pale kwenye ukuta wangu ni kwamba wamefanya ukuta unaning'inia, mkiuona ukuta unaning'inia. Halafu kitu kingine, ukuta unakuwa sasa wamehatarisha usalama wa ukuta.
Channel 10 ilifanya jitihada ya kuzungumza na wahusika kutoka kampuni hiyo ya Kichina, lakini hawakupata ushirikiano kwa madai kwamba wote waliokuwepo sio wasemaji wa kampuni hiyo, huku pia viongozi wa mtaa wakikosekana pia.
Sasa huyu ndio kampuni gani ya Kichina, contractor kampuni gani na
Kutoka katika eneo hili la Oysterbay jijini Dar es Salaam, Victoria.